Tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Muda ni mchache, mambo ni mengi, lakini muda huo huo mchache pia tunautumia vizuri kukupa wewe taarifa bora zenye uhakika mno, zenye ukweli wa kutosha kuhusiana na mpira wa miguu. Sisi tunachakata kabla ya kukupa wewe taarifa, mtazamaji wetu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nimekuambia hivyo. Lakini taarifa kubwa bwana inatokea kwenye klabu ya Yanga na Singida Big Stars. Hapa kuna dili kubwa kweli kweli linakwenda kufanyika, lakini Young Africans na wao wanataka kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Niko naye hapa my brother Dominic Salamba, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni swap deal ambalo linakwenda kufanyika Singida to Yanga, Yanga to Singida Black Stars. Anazungumzwa na kutajwa sana mchezaji ELVISl Rupia kutoka Singida kuja kujiunga na timu ya Yanga, alafu huku inasemekana Jean Othos Baleke atatolewa ili kwenda kule Singida Black Stars. Maneno vizuri eh? Ni bonge la dili ama ni dili la kawaida mno? Vipi, nani atakuwa amepata mchezaji muhimu, Yanga ama Singida Black Stars? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Jamvika na Salamba. Mambo vipi bro?
Safi ndugu yangu, niko bomba kabisa, mambo yako sawa kabisa, nasema sawa bin Murwa.
Uko vizuri? Mambo yako sawa sawa? Bwana, taarifa ziko nyingi sana za usajili, dirisha dogo limeshafunguliwa, lakini taarifa kubwa ni swap deal hii ambayo inazungumzwa. Hawa kama wamekuwa mapacha kwenye swala la wachezaji, yani kuuziana kwao sio issue, lakini pia mtu anapotaka mchezaji kutoka upande mwingine, mazungumzo yao huwa hawajawahi kushindwana, Singida na Yanga. Na sasa hivi sasa kinachozungumzwa, kuna swap deal kubwa sana. Yanga wanaona kama Jean Othos Baleke kwa sasa hastahili kubaki pale Jangwani, na wanataka wamtoe kwa mkopo kumpeleka Singida Black Stars, lakini wao pia Singida wanamtaka Rupia ili aje huku Yanga aongeze nguvu pale mbele kwa Dube.
Sasa yani hapo sijakuelewa, yani Singida wanataka Rupia ndo aje Yanga au Yanga wanataka Rupia atoke Singida aje Yanga? Hapo yani tulikuwa tuweke sawa sawa, yani Rupia alafu Singida wanamtaka Baleke, hapo sawa.
Yanga wanamtaka Rupia, yes, aje Yanga. Baleke, yeah.
Sababu mwaka uliniambia kwamba Yanga wanataka wamtoe Baleke aende Singida, alafu Singida wanataka Rupia aje Yanga.
Ende, yes.
Ndio kidogo ukanistua kwamba
Yanga wanamtaka Rupia, alafu Singida wanamtaka Baleke.
Anafikiri kwanza ni kitu cha kawaida kwa sababu timu zinatengeneza mahusiano nje ya kiwanja.
Yes.
Sio pamoja tumewahi kuona timu zikiingia yaani mahusiano au yani sio nitumie lugha gani, yani makubaliano ya kuweza kuuziana wachezaji, kuweza kusaidiana kiuchumi.
Yes.
Mara kadhaa tumeweza kushuhudia timu mbalimbali, Ajax kama Real Madrid, juzi Barcelona nyingine, timu nyingine, wakatengeneza hayo mahusiano ambayo yanawafanya waweze kushirikiana katika nyanja mbalimbali zikiwa ni kama za kimichezo, za kiuchumi na hata kiushauri.
Yeah. Okay.
Hata mwenyewe Yanga kuna muda umesha kushuhudia timu kutoka Kongo zinakuja kuja kujifunza timu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatengenezwa nje na hasa kikianza kuportray image ya taasisi moja na taasisi nyingine.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wamekuwa wana mahusiano mema na bora na Singida Black Stars ambayo yameanzia nje. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuwa wana mambo au mmoja akiwa na jambo, ni rahisi kuweza kukaa na kusemezana na kuweza kumaliza. Ni kitu cha kawaida ambacho hakijaanza leo wala kesho, na hiyo inakuwa ni historia ambayo inaenda kujengwa. Hata Uingereza, timu kama Manchester, kuna baadhi ya vilabu akitaka wachezaji haimchukui, yani haimpi shida, utawapata la kirahisi kwa sababu tayari mna hayo makubaliano au mahusiano. Kwa hiyo ni kweli kimsingi, angalia kwa Baleke kwa upande wa Yanga ni kama amepoteza kile ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji, kwa sababu alichukuliwa kama mchezaji wa kimataifa wakiamini kwamba atakuja kuwa offer ile experience ambayo yuko nayo ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Unajua kama ni miongoni mwa wachezaji ambao amecheza mpaka finali ya klabu bingwa dunia akiwa TP Mazembe, lakini pia akiwa Simba. Na Yanga malengo yao yalikuwa ni kuhakikisha kwamba wanasogea katika michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa katika level za juu, ndio maana akaweza kumchukua, lakini unfortunately baada ya kufika ameshindwa kushawishi walimu wote aliowakuta, ukianzia kuanzia kwa mwalimu Gamondi, lakini na mwalimu aliyokuja saizi bado amekuwa sio kipaumbele. Kwa hiyo na mchezaji yeye ni mchezaji wa kigeni ambaye amekuja ana gharama kubwa kuweza kumhudumia. Kwa hiyo kufikiria kuweza kumuondoa kwa mkopo ni kitu kizuri, kwa sababu wao hawakumchukua aje kukaa, walimchukua kuja kucheza.
Yes.
Lakini pia kwa upande wa kuweza kuangalia jicho la Rupia ni maono mazuri, kwa sababu tunajua Rupia ni miongoni mwa wanasema unsinging nini hero, yani watu ambao Hawaimbwi.
San Hero. Hawaimbwi, lakini wanafanya kazi bora sana.
Yani ukiangalia uwezo, nguvu, mtu ambaye akipata wachezaji wazuri ambao wanaweza wakamtengenezea mazingira mazuri, basi ni miongoni mwa watu ambao anaweza kuja kutengeneza historia kubwa. Mimi waga namfananisha kama na Meddie Kagere katika ubora wake ambao anakuja Tanzania.
Okay.
Ndio namuona Rupia wanafanana sana. Ni mtu ambaye akuofi vitu vingi sana. Yaani akupi vitu vingi sana. Lakini when it comes goal imekaa pale, basi utakuwa una count number tu zinakuwa zinasoma. Kwa hiyo kukutana na timu kama Yanga ambayo ina viungo, washambuliaji, wachezaji wazuri, na yeye kwa uwezo wake ambao yuko nayo, naamini kwamba anaweza kuwasaidia, na hasa ile aggressiveness yake ambayo yuko nayo hasa kwenye eneo la mwisho.
Okay.
Kwa binafsi nafikiri ikitokea dili kama hiyo, Yanga wana assurance kubwa ya kunufaika kwa sababu ni mtu ambaye atakuja kuleta impact moja kwa moja, wakati Singida itawalazimu wachukue muda kuweza kufanya kwamba Baleke aingie kwenye kile ambacho walikuwa wanakihitaji.
Sawa, lakini Dominic Salamba, hapa kati kulikuwa na maneno maneno yanazungumzwa na watu wa mpira wa miguu. Na watu wa mpira wa miguu wakizungumza huenda wameliona jambo, lakini kwako sijajua limekaaje, na ndio maana natamani tusikie na wewe kinywa chako kikizungumza haya. Ukimtazama Elvis Rupia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience kubwa sana, lakini umri wake kama umesogea sogea hivi kidogo. Na hapa kati watu wanazungumza Yanga, unajua wanapoteza fitness kwa sababu ya wachezaji walionao wengi, umri wao mkubwa, wanashindwa pia kuendana na kasi ya michezo. Yanga wanatakiwa wachanganye, wawe na damu changa nyingi. Sasa kama kweli ni sahihi Yanga wachezaji wengi walionao wakubwa, ina haja gani ya kuongeza wachezaji pia wenye umri mkubwa? Kwa nini wasichanganye pia damu changa hizi ili ziweze pia kuleta kasi zaidi, wawe pia na uwezo wa kukimbia ile nishati kubwa muda wote uwanjani ili waweze kufanya vyema zaidi, na si hawa wachezaji ambao wanaonekana wenye umri mkubwa japokuwa experience yao ni kubwa. Sijajua imekaaje hiyo.
Kwanza nafikiri ukisema umri mkubwa tunasema ni relative term. Ni term ambayo huwezi ukaidefine kwa maana moja.
Yes.
Ina maana pana sana sana sana. Unapozungumzia umri mkubwa unamaanisha nini? Miaka mingapi? Hiyo Yanga ambao wanaizungumzia ina umri mkubwa, tuangalie kikosi cha kwanza. Ni wachezaji wangapi ambao wamevuka over 30? 30 wangapi? Kwa kuangalia tu. Sababu utamzungumzia Azizi mtoto mdogo.
Yes.
Utamzungumzia Max bado. Sawa?
Yeah.
Utamzungumzia Muda bado. Utamzungumzia Dickson Job bado. Utamzungumzia Baka bado. Utamzungumzia Okwasi bado. Sasa unaona Abuya bado. Pengine kidogo ukimgusa Aucho na Pacome labda na Chama.
Yes.
Sawa? Hawa ndio kidogo ndio kwa sababu pengine wamekuwa wamevuka 30 kwenda juu.
Ndio.
Sasa kuwa na wachezaji watatu tena ambao wanacheza kwenye maeneo ya mbele ambao ni labda pengine ukimtoa Aucho, maana kwa upande Pacome na upande na Chama wanacheza maeneo laini, sawa, yani sophisticated zile area laini ambazo wakati mwingine hazihitaji uwe na nguvu nyingi, isipokuwa inatakiwa uwe na akili nyingi katika hayo maeneo.
Ni.
Kwa hiyo nafikiri tu ni namna tu ya kuweza kutafsiri nini ambacho tunakuwa tukizungumza.
Yes.
Labda unajua kuna wakati unaweza ukazungumza mtu ana umri mkubwa kwa sababu amecheza kwa muda mrefu.
Okay. Yes.
Labda hiyo ndio sababu kwamba pengine umeanza kumuona tokea akiwa na miaka 20. Leo miaka 27 unamuona kama ni mzee kwa sababu miaka 7 mfululizo fanya nini? Unakuwa unamuona. Lakini binafsi nafikiri Yanga walipoteza tu fitness, walipoteza ambayo ilikuwa haina uhusiano, kwa sababu Yanga hii ambayo tunaizungumzia kwamba leo ina umri mkubwa, ligi inaanza uliona ambacho alikuwa anakifanya. Unaona?
Yes.
Yanga hii ambayo tunaizungumzia kwamba ilikuwa na umri mkubwa huu msimu wa tatu ndio imekuwa ikidominate mataji yote ya ndani. Yanga hii ndio ilifika finali, Yanga hii ilifika robo finali. Kwa binafsi nafikiri sio kweli. Ninachokiona ni kwamba wakati mwingine unakuwa una project. Uwezi ukamchukua Rupia ukasema nategemea aweze kuniofa vitu vizuri ndani ya miaka mitatu.
Ndio.
Itakuwa haina uhalisia.
Yes.
Lakini kama unamchukua kwa kupatia msimu mmoja ulio bora, anaweza kukupatia, akupatia taji la ligi, akufikisha mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unachokiangalia, kuna wakati unaangalia kiwango cha mchezaji kimesimamia wapi. Unaona? Lakini pia kuna riski ya kuchukua wachezaji wengi vijana ambao wanataka wao. Maana nao watahitaji muda wa kuweza kugrow na kufikia huo ukomavu ambao watu wengine wako nao. Na unajua hizi timu kubwa hazina muda wa kusubiri.
Okay.
Ndio wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kwa timu kubwa kuweza kutembea na vijana, kuishi nao ni ngumu kwa sababu zinakuwa zina matamanio na mahitaji makubwa ya kupata matokeo.
Yes.
Watu wake hawatamani kuona uambie miaka minne mitano, wanatamani kwenye kila msimu unaoanza walione taji.
Yeah.
Na unapomchukua kijana lazima umpe muda, ndio wale kina Amadi, kina Rashford, lazima uwape muda. Leo wanaweza wanakuwa wanakosa consistency.
Leo anza kaingia aina akaperform katika kiwango cha juu sana, alafu kesho akapotea kabisa, inakawa na option tofauti na watu ambao kama kina Dede Blum, unaweza kumuona katika mechi 30 au 20 zote akiwa kwenye the same level of performance kutokana na experience na ujuzi ambao yuko nao. Kwa binafsi nafikiri mimi kwa level ya wachezaji wa Yanga jinsi walivyo, hawana ukubwa huo kama ambavyo watu wanaweza wakautemu, unless huo una watemu wakubwa ukilinganisha na watimu nyingine, kwamba labda tukikompare na Yanga na Simba, Simba na vijana wengi, compare by Yanga na Azam, ukikompare hivyo kwa maana ya age kwamba wewe una 25 mimi na 22, hapo utasema Yanga ni wakubwa. Lakini ukizungumzia ukubwa kwa namba za kisoka, bado wote wapo kwenye umri ambao unawafanya waweze kushindana na kupata matokeo.
Mwisho kabisa kwako, kama hili dili itatimia, ni big yes kwa mchezaji huyu Rupia kwenda Yanga, ama ni 50-50 usajili wa 50 kwa 50?
Mimi nafikiri kama likifanikiwa ni big yes, big yes, big yes, kwa sababu Yanga wanakosa aina ya mtu kama Rupia. Yaani ukiangalia zile vurugu zake, sasa unaona mbele njaa yake, kiu yake ile, mikimbio yake ile inakosekana. Unajua kuna wakati lazima uwe na mshambuliaji ambaye anaweza yeye asikupatie magoli, lakini ikawa ni sababu ya hata wakina Azizi kupata utulivu wa kuweza kufunga kutokana na kile ambacho atakuwa anakifanya. Rupia hapendi kasi mmoja, anavurugu, anakimbia sana. Kwa hiyo maana yake atakwenda kuzihangaisha defense za timu pinzani na hivyo kuweza kutoa mwanya kwa wakina Chama, wakina Pacome, wakina Max na kina Azizi kuweza kuscore. Lakini pia unaweza ukamtumia hata na double striker akacheza yeye pamoja na Dube, na yeye akawa ni standing striker pale mbele, Dube kama namba 10, bado kupata matokeo. Binafsi nafikiri ukifanikiwa ni miongoni mwa sajili bora ambazo Yanga watakuwa wamefanya. Kwanza watakuwa wamepunguza gharama, ukizingatia kwamba dirisha dogo ni ngumu kwenda kununua mchezaji kwa sababu wachezaji wote wazuri tayari timu zao zinakuwa zinawashikilia ili waweze kumalizia kile ambacho walikuwa wamekianza. Kwa unless otherwise mchezaji ambao ungeweza kumnunua dola 50,000 ukitaka kumnunua unaweza kuona mpaka dola 150,000 kutokana kwamba timu nyingi zinakuwa zipo kwa malengo. Kwa hiyo inatakiwa uwe na ni sajili ambazo ziko very technical, lakini uangalie unasajili unakwenda kuziba nini kwa kutumia gharama nafuu ili klabu isiingie katika hali ya kuwa na umbi kubwa la matumizi makubwa au ikaingia kwenye madeni kutokana na uhitaji wako wa matokeo kiwanjani.
Ndio, mkongwe amesema Rupia kwenda Yanga kwake, kama mambo haya yatatimia, ni usajili mkubwa kweli kweli ambao Yanga ameufanya na atakwenda kuongeza kitu. Mimi ni nani nibishe ama nipinge? Sina cha kuongezea, lakini dili la Baleke kwenda kule Singida, huenda atakwenda kuwa na utulivu na atafanya vyema, kwa sababu anaweza akapata nafasi na yeye akaonyesha kile ambacho yuko nacho. Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Ni si uendelee tu kufuatilia mambo ya Jamvika na Salamba ili uweze kupata pesa ambazo zinaweza zikafanya ukamaliza mwaka vizuri. Lakini kumbuka Januari mambo ni mengi, muda ni mchache, watoto wanarejea mashuleni, shughuli ni nzito kweli kweli, hivyo unahitaji pesa. Kwa hiyo ili upate hizo pesa, cha kufanya ni kitu kimoja tu, tembelea pia kwenye mitandao ya kijamii yote inayomilikiwa na Salamba Limited, kwa maana ya kwamba Dominic Salamba Instagram, lakini pia Salamba TV, ili uweze pia kupata maelekezo namna ambavyo unaweza kucheza na kuokota maokoto ambayo yanaweza kufanya maisha yako yakabadilika na yakawa vizuri mno. Mimi naitwa Cisco, itoshe kusema salia na Mwenyezi Mungu, utatimiza ndoto kama Dube. Kwa heri.